Kwenye juhudi zake tu. Sasa walipokwepesha tu wajanja wakakwepesha zile ramani, eh? Wengine ni watu wa dili dili tu. Dili dili itakusaidia kwa kitambo kidogo. Akihamishwa yule jamaa anayepitisha zile karatasi pale ofisini ushakwisha. Sababu kila anayeingia anaingia na system yake mpya, anapanga wote wapya, procurement wapya. Ndio maana nilikataga mimi kazi za tenda, sitaki. Yaani hizi tenda za kusema nilikuwa na kampuni ya tenda tenda, mnaenda hospitali, maofisini, mnaenda mnaomba sijui kuprint, mnaenda unafanya. Ukiwa unakuwa unajifunza vitu vingi, unajaribu vitu vingi. Lakini baadaye nikagundua tenda wafanye kina Masawe. Fanya tenda. Wanakuja watu wanataka tenda ya madawati, wanataka tenda nini, unazo bidhaa, unazo kiwanda, unasema unawapa quotation, unawapa order, unawatengenezea. Unawauzia. Kwa nikagundua Wahindi hawakimbizagi tenda kwa sababu Wahindi wao wanajiwekaga kwenye manufacturers. Kwa hiyo nyinyi madalali mkakimbize, mtafute, mwisho wa siku kama ni printing mtaenda kumpelekea yeye ana kiwanda cha kuprint. Kwa kazi zitamwendea yeye. Kataa kuwa mdogo hapo katikati, amua kuwa mkubwa. Na kwenye maisha ya kiroho kuna madalali wa kiroho pia. Kwa mtu anakimbiza dalali tu. Kuna watumishi wengine ni madalali tu. Yuko hapa amejifanya yeye Yesu wakati sio Yesu. Wapeleke watu kwa Mungu, wewe una ability. Wa connect watu na Mungu, wa connect watu na neno la Mungu. Huko ndiko watakuwa imara. Sema Baba, katika jina la Yesu, 2023 naomba neema ya kukuabudu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Nikupe nafasi, nikupe umiliki kila eneo la maisha yangu. Uwe na nafasi sahihi unayoitaka kwenye maisha ya mwanadamu. Hiyo nafasi ninakupa kwa sababu ninajua ni kwa usalama wangu, ndio kuinuka kwangu, ndio kwa advance kwangu. Salama yangu ipo kwa mimi kuwa ndani yako na wewe kuwa ndani yangu. Mengine yote kama Suleiman alivyosema ni kujilisha upepo. Ninakataa kula upepo, ninakataa kukimbiza vitu upepo, kukimbiza mapovu, kukimbiza vitu vinavyoyeyuka. Ninakataa kukimbiza vivuli, ninakukimbiza wewe. Chukua nafasi ndani yangu, inua kiwango cha ibada, inua kiu ya neno lako, inua kiu ya utumishi, nikutumikie, niyatoe maisha yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ninainuka katika kukuabudu, ninainuka katika kukutumikia. Nenda mbele za Mungu dakika moja, dakika moja, dakika moja, dakika moja. Mare beshanta rebebebe stakatala la boshte rababande reboshekete rapasakatala la bash. Neno la Mungu linasema wale waliopandwa nyumbani mwa Mungu. Yes, anasema wale those who are planted in the house shall, watastawi kama mtende, kama mtende jangwani, waliopandwa nyumbani mwa Mungu. Mwambie Roho Mtakatifu, nipande nyumbani mwako, nipande kwenye neno lako, ili niwe kama mtende, mti ambao ni imara, mti ambao ni mgumu, mti ambao hata ukipigwa na upepo jangwani unaweza ukalala chini lakini hauvunjiki. Mti usiovunjika. Niwe mtu ambaye sitavunjwa, siwezi kuvunjika na storms na dhoruba za maisha na changamoto za maisha. Niwe mtende, niwe mtende 2023. Nipande, plant me in your house, plant me in your word, in the name of Jesus Christ. Maro Bobos amebarikiwa mtu yule, anafananishwa na nyumba iliyojengwa kwenye mwamba ambayo pepo na tufani zitakapopiga hiyo nyumba haitatikisika. Nisitikisike 2023. Nijapopita katikati ya bonde la uvuli wa mauti nisiogope mabaya. Oh, nijapopita katikati ya moto nisiteketee, maana nimepandwa kwako, niko kwako na wewe uko ndani yangu. Baba, ninakushukuru katika jina la Yesu Kristo. In the name of Jesus.